Lakini neno la Mungu limeniambia kama vile kuku hulalia, kama vile ndege hulalia watoto wake mayai yake yaungue, na vile anafunikia watoto wake kwa mabawa yake ili wasione mabaya, Jehova atafunikia watu wa Yerusalemu. Jehova atafunikia mlima wa Zayuni. Hatakubali maadui waende nao, hatakubali maadui washinde, hatakubali maadui wauangushe, hatakubali maadui waumalize. Jehova atafunikia Israeli na Yerusalemu. Naomba Jehova akufunikie magonjwa mabaya yakikuja yasianguke juu yako. Naomba Jehova akufunikie umaskini na mashida na kilio zisianguke juu yako. Naomba Jehova akufunikie aibu na matatizo ya hii dunia yasianguke juu yako. Huduma inakataa, kazi inakataa, boma inakataa, ndoa inakataa, maisha yanakataa, lakini naita Jehova aje akufunikie kwa mabawa yake. Hakuna mabaya yatakupata, ingawaje vita zitapiganwa, ingawaje mambo yataongezeka, hakuna ubaya utakupata, manake Jehova anakuja kukutetea akiwa amekufunikia kwa mabawa yake. Na ukumbuke, hatishwi na kelele za wachungaji, hatatishwa na kelele za wanadamu, hataogopeshwa na mipango ya watu, hataogopeshwa na silaha zao, hataogopeshwa na uweza wao. Naomba mambo yote yaliyoshindikana katika maisha yako Jehova yaingilie. Jehova aone hayo magonjwa, Jehova aone hiyo shida, Jehova aone hiyo masikini, amuone huyo masikini aliyedharauliwa kwa sababu kuta za Yerusalemu zilipomolewa. Wanadhani ya kwamba wamekuweza kwa sababu kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Nasema mlima wa Zayuni uko pale imara. Panda mlimani, kanena na Bwana. Hata kama wamevunja ukuta, Jehova bado anakuja kwa msaada wako, hatakuachilia, hatakuacha. Amekufunikia kwa mabawa yake, amekufunikia kwa uweza wake. Israel shall not be defeated. Jerusalem shall not be fought up in the mighty name of the Lord Jesus. Mungu anajua la kutenda na Mungu anajua cha kufanya ili asaidie maisha yako.